Yeah, nilikupandisha me I didn't even know it was you, but when I saw your face I was like, it is this Tahidi High guy. You used to entertain us when we were kids.
Yes. Thank you.
Yeah, I used to watch you when I was a teenager, not a kid, a teenager.
Yes.
So that is why I know you. I know your story. Najua ulichangiwa, sijui ukaenda ukafanya nini na hiyo pesa, ulitrend.
Yes. Said. And then there's also,
Yeah, and when I saw you I was like, wow.
and then the whole story, there's a bit of a truth in the whole story. Na pia the whole story pia has uongo. It wasn't whatever what ile yote ilikuja baada ya mimi kuchangiwa na wale walichangia. Part of it guys were just kuna wengine walichukua tu hiyo platform kujiweka mbele, kujipiga kifua mbele, but hakuna kitu walifanya. But unajua wale wengi walifanya walinyamaza, na kuna wale walifanya walinyamaza.
Lakini si ulichangiwa vizuri Omosh. You got some good money.
I got, yes, I say I got. And I appreciate so much what I got.
Yeah.
I really appreciate.
And you misused the money. Ama
Actually, I can't say I misused the money because I know I was with him. He knows me when I had, he knew what I got and what a bit of money in Germany. By then I was an alcoholic. I used to drink. Then I had a lot of debts.
I know.
Nilikuwa na mashida mashimo mingi niliziba ziba nilikuwa nazo. Like he can just tell you for a whole year and a half sikuwa nimelipa rent.
Uh-huh.
Nilipata na huyo mzee Musa mpaka wa leo, I've never seen such a landlord in Kenya. He just alininyamazia for 1.5 years, hajawahi nitisha. For 6 months alikuwa ananisumbua and then he came na akanyamaza. So nilichukua hiyo nikaweka shule, niko na watoto wako high school, I had bills za shule, nikabomoa kule. I had madeni deni za nyumbani. And to be frank, because one thing Nyako, I'll tell you today, because I don't lie. I got saved, and one thing is that God hates lies. There are those who helped me, and there are those who took advantage. Kuna wale walisema walitoa na hawakutoa. Na mimi nikasema sitaanika mtu na sitasema story ya mtu. Ule alinipatia, kuna wengine hata walinipatia na wakanyamaza Nyako, na utawasikia. Kuna wengine hawatakutoa hata ndururu, lakini wanaongea sana, wanaongea. They talked.
That's true. Yeah. Yeah.
Lakini nikasema na mimi nikasema kitu moja, wale ule alinipatia covered everything and I thank everyone who did. Na siwezi pinpoint huyu hakutoa huyu kutoa, hata kama wawili walitoa, I say those Kenyans walisimama na mimi. It's Kenyans. But kuna wale waliwaguza. It's like I was sharing before tukuje nikwambia nikasema we need people to grow. I need people on my own. For me, Nyako, to be that best actor in Kenya, it was the guys who voted me. Guys liked me. Guys liked my acting. So I became popular through people. If I never, kama kungekuwa na watu Nyako, mi singekuwa kitu. Lakini sasa watu, believe you me, I was just like a small character. Hiyo program ilikuwa ni ya wanafunzi. It was based on, it's a school based program. So mimi ni ile tu setup ya shule, kuna lazima kukuwe na kamfanyakazi ka kitchen, kukuwe na ka gardener. So mimi niliingia kwa ka gardener just to fill in. Ndio kuwe a setup ya shule. But actually kale kanini kangu, ka character kangu, it appealed to so many people. Even from the so the directors decided, they said that they want to see more of this guy, not more of the school program.
Yeah.
But the director told the script writers, "You guys, you're writing the script, but we want you to give Omosh, this character, more scripts." Because I was appealing to the so many viewers. They really wanted to see me. So if an episode, I was not featured in an episode, there will be complaints all over kwa Facebook. "Hey, Omosh alipotelea wapi? You guys, I want to watch it because of Omosh, because of OJ." And then the guy was given OJ. We matched very well. He was in the program, he was my nephew. And it happened like it's real life. Guys were saying these two guys are relatives, of which we were not relatives. But we used to blend so much because he was also a very gifted character and a gifted actor.
Oje ako wapi sahi? Where is he?
He's in Embu. He's in Embu.
Okay.
Embu is working with the county on talent search and a search talanta na kule kuna kuzikuza. He's doing well there.
Okay.
So I was just telling you, I needed those what waliniona ndio waliniinua. So I love people, and that's why I'm in my whole life I love working with people.
I'm just a character who siwezi lenga mtu. I've never lengad anyone. Hata kwa street nikitembea. Omosh ka selfie. I stand because I believe hao ndio waliniweka, hao ndio waliniinua, hao ndio waliniweka pale hivyo. Na uliona mtoto sikio nilianguka, ni hao hao tu. At least nilikuwa na watu walikuja wakanishikilia, sikuanguka chini. That's why I'm saying Nyako, I'm so happy about these guys people. Na ndio nikasema ali kabla ka TikTok nikijua nikiwagotea, nikiwasalimiaga, nikiwapigiaga story, nikiwaambiaga I change. Mpaka mtaani, niko mtaani, guys wananiambia, "What did you do? Omosh, ni nini hiyo ulikunywa ikamaliza taki?"
Mpaka amenona.
I was an example. You've seen an example for a person, not a person. I was an example of Omosh, an example of a human being. And guys were just telling me, "Huyu ni kwenda anaenda," of which ningeendelea. Maybe these days ingekuwa. That's why msemaga God, I thank God so much. And I thank so much for people who prayed to me. Maombi linisimamisha sana. Na nikasema na mimi kitu moja iko hivi, Nyako, mimi kama Mungu vile amenisaidia, hata mimi sitanyamaza. So sometimes I go to schools to talk to these young minds, to inspire, kuambia, I give them my story. No, I give them a scary part of my story. Ndio mtu anasema, we kama ni pombe inapelekaga mtu pande hiyo, sitawahi guza. And kuna kitu moja huyu jamaa alikuwa ananiuliza, "My friend, what do you regret?" Mwaka anasema, "Kai, I regret so much in my life. Regret kama nilikuwa mdogo, kwa nini sikubadilika nilikuwa mdogo? Mbona sikusikia mambo?" Lakini unajua time yetu tukisoma hakukuwa na people wa ku advice or something. Ilikuwa ni wewe na mzazi wako unaachiliwa. So mimi sema siku moja na mimi sitanyamaza. Irrespective kuna watu wanakurushia mawe, Nyako. Mimi nikirushia mawe mimi niko sawa and I'm so happy about that. Na najua nashukuru I will go somewhere. And I'm so happy kuongea na mtu kama wewe. It was a plan that God alikuwa amesema leo utaongea na Nyako Omosh. Imagine talking to a president, a TikTok president. Mimi Kizangila. Mtu wako na dunia mzima. The upcoming women rep of this beautiful county.
Wa Nairobi.
Ai, ai.
Maajabu.